And I have already blessed you. I've already blessed you. You are blessed. You are blessed. You are blessed. Heavens is open for you. Thank you, Father. Heavens is open for you. Rekabosaka. Remamasaka. Lima Soboika. Rimokasakabaya. We praise you, Holy Spirit.
Tunakutukuza Roho Mtakatifu.
We give you glory.
Tunakupa utukufu.
Thank you, Lord, because you are with us.
Asante Baba kwa kuwa uko pamoja na sisi.
Thank you because you are in us.
Tunakushukuru kwa sababu uko pamoja na sisi.
Thank you for the power in us.
Asante kwa nguvu ndani yetu.
Thank you for your power in us.
Asante kwa nguvu yako ndani yetu.
Thank you for the authority.
Asante kwa mamlaka.
Thank you for the Holy Spirit.
Asante kwa Roho Mtakatifu.
Holy Spirit, we adore you.
Roho Mtakatifu, tunakuabudu.
Holy Spirit, we honor you.
Roho Mtakatifu, tunakuheshimu.
Holy Spirit, you are welcome.
Roho Mtakatifu, wewe tunakukaribisha.
Touch our life.
Gusa maisha yetu.
Touch our life.
Gusa maisha yetu.
Make it different, oh God.
Tufanye tofauti katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. By the power of the Holy Spirit.
Kwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu.
Glory to you, O God.
Kwako tu Roho Mtakatifu.
Rika Musa Papariaka.
Rikamanderebos.
Timorese Diama.
Rikamanderebes.
Aika Montariba. Rebo Sekama.
Rikamandorobosika.
Rido Gombro Mangaza.
Reketeremorienderebo. Rikamandorobo.
Ikamando Rebosia.
Rikenderebesika.
Rina Kosa Payata. I am with you.
Rikandorobosaka. Niko pamoja na nyinyi.
I'm with you.
Niko pamoja na nyinyi.
I'm with you at your work.
Niko pamoja na nyinyi kwa kazi yenu.
I'm with you in your business.
Niko pamoja na nyinyi katika biashara yenu.
I'm with you.
Niko pamoja na nyinyi.
Whatever you do, I'm with you.
Chochote unachofanya, niko pamoja na wewe.
I've already blessed the work of your hand.
Nimeshakubariki. Nimebariki kazi ya mikono yako.
I've already blessed you.
Nimeshakubariki.
I've already favored you.
Nimeshakutajirisha.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you for more favor.
Asante kwa kibali kubwa.
Thank you for more grace.
Asante kwa kibali.
Thank you for your power.
Asante kwa ajili ya nguvu zako.
Thank you for your glory.
Asante kwa ajili ya utukufu.
Oh God, we are open for you.
Ee Mungu, tumekujifungua mbele zako.
We are open for you.
Tuko wazi mbele zako.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Rama Hadabosika.
Rikamanderebo.
Rebetenzo prena.
Reketerebo rienderebe.
Rebetenzo prena.
Rikamandorobo siketere.
Rebetenzo prena. Rebetenzo prena.
Rikamanderebo saka.
Rebetenzo dekota.
Rikamanderebe.
Riboten prena kosa.
Riketerebo sika.
Sato, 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 sato.
Rikama.
Prena mosa.
Rikenderebo.
Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu. Thanking him.
Hata kama nilikuwa sitembei, nitaruka nitembee.
Even if I wasn't walking, I'll jump up to walk.
Hata kama vitu vilikuwa viendi, nitafanya, nitapiga kelele nikisema vimefanyika.
Even if things were not moving, I'll shout, saying that it has been done.
Agano hili Mungu ameshakufanyia chochote unachotaka, wala huhitaji kuwa na imani, unahitaji tu kuamini, kupokea miujiza ambayo Mungu ameshafanya.
This New Testament, God has already whatever you need. You don't need to have faith. All you need is to believe. Receiving the miracle that God has done.
Si kama kuna mtu anapokea miujiza hapa.
I don't know if
Si kama kuna mtu anapokea miujiza hapa.
are you receiving the miracle?
Si kama kuna mtu anapokea miujiza hapa.
Is somebody receiving the miracle?
Tuseme amen, hallelujah.
Amen.
Tuseme amen, hallelujah.
Amen.
Come, come, come. I want to pray for you. Thank you, Jesus.
Nataka nikuombee.
I see genius in you. I see a genius.
Ninaona mtu ambaye ni genius.
I see somebody who can operate in government.
Naona mtu ambaye anaweza akafanya kazi katika serikali.
I can see a policeman, a big policeman.
Naona serikali. Naona serikali kubwa na kuona ukitawala.
I see you ruling. I see you promoting, be promoted.
Ninaona ukiinuliwa.
I see you be promoted.
Na unaona ukiinuliwa ukipromotiwa.
I see people, when they see you, they are comfortable, they are peaceful.
Ninaona watu wakikuona wako na amani. Hey!
Simama, mtasimama hapa. In the name of Jesus, I release this mantle.
Katika jina la Yesu. Naachilia upako.
I release this mantle.
Achilia upako.
I release this mantle.
Achilia upako.
I release this mantle.
Achilia upako.
God, na ukatawale.
Jina la Yesu. Go and rule.
Sema Bwana wa majeshi.
Says the Lord.
Ai!
Amen.
Ai!
Amen.
Ai!
Amen.
Lahamando kosoto.
Amen.
Aigotoria basa.
Amen.
Ihe he hai. Hana kosikoya.
Thank you, Jesus.
Sifa.
See, take this child to school.
Mtoto mpeleke shule. Tena shule nzuri.
Take her to a good school.
Achana na vilivyopita, mpeleke shule.
Take her to school.
A good school. Make sure anasoma vizuri.
Let her go to a better school.
Kumbuka ni madhabahu inakuagiza.
It's the altar that is commanding you.
My God, polante kosoko.
Amen.
I promangra sekepaya.
Oh, hallelujah. Thank you, Jesus.
Unajua Mungu anasema nikwambie nini?
Do you know what God is telling me to tell you?
Anasema ninaona nuru juu yako.
And he's saying he's seeing light over you.
Ka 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 ka.
Hallelujah.
Riamosa doge dakita.
Oh, hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Riamando robosa.
Hallelujah.
Wewe ni mfanya biashara, wala sio mhubiri.
You are a business lady. You are not a preacher.
Wewe ni mfanya biashara, wewe ni mtu wa kutengeneza hela.
You are a business lady. You are a person who is supposed to make money.
Lakini Bwana anasema kuna roho ya kushindwa kwako, na amenituma niivunje kuanzia leo, kuanzia leo roho ya kushindwa imevunjika,
The Lord is saying, there's a spirit of failure in you. And he's telling me to pray from today. From today, the spirit of failure is destroyed.
imevunjika. Sakatakata, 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 out, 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 toka humo ndani kwa jina la Yesu Kristo, na umwachilie aikosika.
Hallelujah.
I bless you. Favor over you. Increase and grow and be educated in Jesus' name. Thank you, Father. Linda Rabosaka. Gamba Gosika. Rima Hansa Doriba. Shanda Rabosaka. Aigamango de Gosigaba. By the blood of Jesus.
Kwa damu ya Yesu.
Nataka mpigie Bwana Yesu makofi kidogo.
Clap for the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Haya makofi kama unajipigia wewe. Lakini kama unampigia Kristo unaweza kumpigia Yesu.
Asante. For the Lord. Hallelujah.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Be honored, King of Kings.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Imeisha.
It's finished.
Imeisha.
It's finished.
Imeisha.
It's finished. It's finished.
Imeisha.
It is done.
Imeisha. Imeisha.
It's finished.
In the name of Jesus. Hebu uvimbe ondoka.
Hallelujah. The solemnness is removed.
Ah!
Hey.
Makofi kwa Yesu Kristo.
Oh, Jesus.
Makofi kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Thank you, Father. Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Thank you for your glory.
Asante Baba.
Thank you for your power.
Asante kwa ajili ya utukufu wako.
Thank you for this anointing.
Asante kwa ajili ya nguvu yako. Asante kwa upako.
Glory, glory, glory.
Utukufu, utukufu.
I say glory, glory, glory.
Utukufu, utukufu.
I say glory.
Utukufu. Hallelujah.
Sit down. Kwa nini tunatoa?
Why do we give?
Kwa nini tunatoa?
Why do we give?
Kwa sababu ametubariki.
Because he has blessed us.
Tunasema sio sisi chanzo.
It's not us the beginning.
Sio ujanja wetu.
It's not our cleverness.
It's just God.
Ni Mungu tu.
It's just God who has made it.
Ni Mungu tu. Ni ambaye amefanyisha.
So we are giving because of his faithfulness, not of our faithfulness.
Tunatoa kwa sababu ya uaminifu wake, sio kwa uaminifu wetu.
We are giving not for our faithfulness, because he is faithful.
Tunatoa sio kwa uaminifu wetu, kwa sababu yeye ni mwaminifu.
He is faithful.
Yeye ni mwaminifu. Ni mwaminifu.
Faithful to you.
Mwaminifu
Anzeni kucheka, anzeni kucheka, anzeni kucheka. Hamjui kucheka, anzeni kucheka. Yeyote asiyecheka ninamfinya sasa hivi. Anzeni kucheka. Yes. Watoto wanaelewa kucheka, tabasamu dhamana. Wacha we. Nataka nimulike huyu mtoto amecheka vizuri. Mpige Bwana Yesu makofi, glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
I say God is good.
Mungu mwema.
I say God is good.
Nasema Mungu ni mwema.
Why are we paying tithe?
Kwa nini tunatoa sadaka?
Tumebarikiwa.
We are blessed.
Tunamwambia Mungu chanzo ni wewe.
We are just telling God the beginning is you.
The source.
The source of everything is you.
If we don't give, we are operating under class.
Kama hatutoi, tunatumika chini ya laana.
We are not thankful.
Kwa hiyo sisi hatuna shukrani.
Kama hutoi fungu la kumi, unasema wewe ndio chanzo mwenyewe.
If you don't tithe, then you are saying you are the only source yourself.
Wewe ndiye chanzo.
You are the source.
Na sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Listen, there are some people,
Kuna watu mnakosa urithi wa aina fulani.
you lack protection, certain protection.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Umekuwa mwizi wa fungu la kumi.
Because you are a thief of tithe.
Sikiliza, kama kuna kitu ambacho hutakiwi hata kuwa mwizi hata kidogo, ni fungu la kumi.
Something,
Kwa sababu ni moja tu ya kumi ndio unaotakiwa kumpa Mungu.
you just have to give tenth of your.
Alafu naniambia tunaombaga maombi gani kwa Mungu usiyempenda ambaye amri zake ni ngumu? Kwa mfano kama ni ngumu kumtolea kamoja ka kumi, ni ngumu. Wewe utakuniambia
If it's difficult for you to give just 10% of what you get, truly, are you worshiping God?
unaabudu Mungu? Unaabudu Mungu?
Are you worshiping God? No.
Hatutoi fungu la kumi ili tubarikiwe.
We don't give tithe for us to be blessed.
Lakini tunatoa kwa sababu asema nitamkemea araye.
We give because he has said, I'll curse that one who It's him who has started.
Yeye ndo ameanza. Neema ni Mungu kuanza.
Grace, it's God the source.
Sheria ni sisi kuanza.
The law, it's us first.
Na ndio maana sheria inasema ukifanya vizuri, mimi Mungu nitafanya vizuri zaidi.
The law says, when you do good, me, God, I'll do more than.
Lakini neema inasema Mungu umefanya vizuri, hata hii 10,000 iliyoingia kwenye mikono yako, ninasema asante, ninasema asante, nitakupa, nitapeleka madhabahuni kwako, sitakuwa mwizi, sitakuwa jambazi ndani ya kanisa.
But grace, God, you have done well. Even this 10,000 that you have, I say thank you. I say thank you. I'll give. I'll give to your altar. I won't be a thief. I won't be a robber in the church.
I give because I respect you, O God.
Ninatoa kwa sababu nakuheshimu Mungu wangu.
I respect the word of God.
Ninaheshimu neno la Mungu.
You take serious the word of God.
Wote mnachukua neno la Mungu seriously.
I'm saying take serious the word. Chukulia maanani neno la Mungu.
You have to take seriously the word of God.
So we give because has given.
Tunatoa kwa sababu yeye ameshatupa.
We tell God forgive us
Tunamwambia Mungu tusamehe
because he already has forgiven us.
kwa sababu yeye ameshatusamehe.
Oh my God, Dorobosaka. We tell God what has said already.
Tunamwambia Mungu kile ambacho ameshasema.
Geukia jirani yako.
Tell your neighbor,
Mwambie kweli kama wewe ni mtoto wa Mungu.
truly, if you are a child of God,
Unataka kuona ulinzi wa Mungu kwenye maisha yako.
you want to see the protection of God over your life,
Toa fungu la kumi inavyotakikana.
give your tithe the way you're supposed to give.
Mwambie jirani yako inavyotakikana.
Give the way you're supposed to give it. But this week, the way he has blessed you, and what measures have you done for him also?
Na umefanya kiasi gani kwake? Kwa sababu yeye ndo anayebariki.
Because he's the one who blesses.
Kwa nini watu waliokoka ni hawaendi kokote?
Why are born again people not prospering or going anywhere?
Kwa sababu gani?
Because of
Hawaangalia hii wiki ni kitu gani Mungu amefanya
they don't check it or say that what has God done this week?
na nifanye nini kwake.
And what am I supposed to do to him?
Kwamba kwenye agano hili hatufanyi.
It's not that in this New Testament we don't do.
Tofauti ya agano la kale, tulikuwa tunafanya ili kumpendezesha Mungu ili afanye kwetu.
The difference with the Old Testament, we were giving to God to impress it to him that he gives to us.
Agano hili Mungu amefanya.
But the New Testament, God has done it.
Kwa tunafanya kwa sababu tayari yeye ameshafanya.
We are doing it because already he has done it.
Tunampenda kwa sababu yeye anatupenda tayari.
We love him because he has already loved us.
Mlisikia Addison juzi anasema baba ananipenda tu bure bure.
You heard it, Pastor Absalom saying, Pastor loves me.
Kwa inabidi tu anipende kwa sababu amegundua ninampenda bure bure.
He decides to love me because I already love him.
Sijui kama mnanielewa ninachosema.
Do you understand?
Yeye ametupa, tunarudisha shukrani.
He has given us. We are giving back thanks.
Kwa ninapotoa ninamwambia Mungu asante.
As I give, I'm telling God thank you.
Ninapotoa fungu la 10, nakaribisha malaika wa ulinzi kwangu mimi na kwenye familia yangu.
When I'm giving tithe, I'm welcoming the angels of protection over me.
Si ufunuo huu kama mtu ataupata. Ninapotoa fungu la 10 kwa ukweli, nafungulia mbingu iachilie malaika wa kunilinda na kulinda watoto wangu na kulinda shule zao na kulinda kazi yao.
As I'm giving my tithe, I'm opening the heavens to release the angels to protect and protecting my children and protecting their school and protecting their work.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Kuna dada aliyeniletea hela da.
There's my sister who brought me money in Dar.
Alisema nimegundua ninapojiunganisha na upako
She said, I've discovered when I connect myself with this anointing
na upako ulioko juu yako, maisha yangu yanaenda.
and the anointing upon you, my life moves.
Biashara zake za kawaida.
Her business is just simple business.
Alitoa milioni 500,000 kwenye send off, 500,000 nishike.
She gave me a 1 million. She gave 500,000 to send off auntie.
Alafu akanipeleka kura.
The other one she gave me to hold auntie. She took me for.
Mwingine nikuta amechoka, maisha yake yamekuwa skata.
There's one her life was scattered.
Alikuja akaniomba, baba naomba nikupe sadaka.
She came and asked. She said, Father, I'm asking if I can give you.
Kwa nini alikuwa naomba?
Why was she asking?
Uko nyuma nisema sitaki hela yako kuanzia leo.
Well, past days I said, I don't want your money.
Sitaki pesa zako.
I don't want your money.
Akasema naomba, tafadhali naomba.
She came to ask, Father, I'm asking.
Nikamwambia nimekusamehe na nishakusamehe.
I told her, I've forgiven you, and I've already forgiven you.
Nenda kaleta.
And go and bring.
Akakimbia.
She went and she brought her money.
Akaleta hela karibu 200,000.
It was about 200,000, and I took it in my pocket.
Kaingiza mfukoni. Wengi wanadhani hapa sasa hivi anapenda hela. Wewe sikiliza. Mimi napenda watu.
Me, I love people more than your money.
Pesa.
Money.
Kwangu is a too, yani how can I say this? Si naweza nikasema ni kitu kidogo sana kwangu.
It's a small thing.
Mimi napenda watu.
It's a small thing. Me, I love people than your money.
Nisingekuwa nawapenda nyinyi.
If I never loved you people,
Najua jinsi ya kununua gari wiki hizi humu kanisa.
I know how to buy a car just within 2 weeks here in the church.
Wiki hizi nina uwezo wa kununua gari.
2 weeks only. I can buy my vehicle.
Hizi wiki, sisemi mwezi, wiki hizi mbili nanunua gari
Just 2 weeks. I'm not saying for a month, but just for 2 weeks. I can buy my car.
humu kanisani.
Just here in the church.
Siendi hata kanisa la pili.
I can't go to the next church.
Lakini kwa sababu nawapenda, sijatumwa kunioperate maisha yenu, kuharibu maisha yenu, kuwanyang'anya pesa zenu.
Because I love you, I haven't been sent to manipulate your life, to get your money, no.
It's not my intention.
Sio uhitaji wangu.
Heshimu Mungu utaheshimika.
Honor God, and you shall be honored.
Kwa sababu amekuheshimu, mheshimu Mungu.
Because he has honored you, honor him.
Geukia jirani yako mwambie, kwa sababu Mungu amekuheshimu, mheshimu Mungu.
Because God has honored you, honor him.
Mguse bega lake hata kama ni gumu, kama kuni, mguse mwambie mheshimu Mungu. Maana mabega ya watu wengine mheshimu Mungu, maana amekuheshimu. Ametangulia kufanyaje?
He has honored you.
Agano hili ametangulia kufanyaje?
God has honored you.
Nataka nione watu watakao mheshimu Mungu leo.
Hallelujah. I want to see people are going to honor God.
Hallelujah, hallelujah. Nataka nione sadaka ya agano tafadhali,
I want to see the covenant. They were given their tithe from the dowry.
la kutoka kwenye mali. Sio, mnanielewa?
Do you understand me?
Na wamezungumza maneno mazito
They have spoken strong words over Joy.
juu ya Job. Yaani mtu atakayejaribu kuroga, usiseme atakayeroga, atakayejaribu kuroga Job
Whoever will try to witch you, Joy,
Ni mazito.
They said they were strong.
Kwa nini?
Why?
Nataka watoto wangu.
I want my children.
Nataka watoto wangu.
I want my children.
Hata kama nitakuja kuondoka duniani, niache kizazi kilichobarikiwa.
Even if I will leave this earth, I want to leave the generation that is blessed.
Eti vihela tu.
This is just money.
Waibrania 7.
Hebrews 7.
Ukisoma Waibrania 7.
When you read Hebrews 7, read Hebrews 7 from 7.
Ukisoma Waibrania 7, hebu anzia mle mstari wa 7. Utaona kitu ambacho hujawahi kuona.
You will see something that you've never seen.
Au kama ulikiona labda ulikidharau.
Maybe you saw it and you just got overlooked it.
Ukianzia Waibrania 7, Mungu alikuwa anaongea kuhusiana na fungu la 10.
When you look at Hebrews 7, God was speaking concerning tithe.
Anasemaje mahali pale?
What does he say?
Biblia inasemaje mahali pale?
What does the Bible say?
Oh, gadore gosakaya. Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Anasema wala haikanushiki. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Hebu sema mdogo hubarikiwa na mkubwa. Kwa hapa azungumzii umri, anazungumzia kuhani aliyoko mbele yako,
He's not speaking concerning the age. He's speaking the priesthood that is before you.
ya kwamba anazo baraka kwa ajili yako, amebeba baraka kwa ajili yako.
That he has the blessings for you. He's carrying the blessings for you.
Anasema mdogo anabarikiwa na mkubwa.
You find that it's saying a young person is being blessed by an old person.
Na mstari wa 8 anasema na hapo wanadamu
And the Bible 8 is saying,
wapanikanao na kufa
and have men they die, receive tithe.
hutwaa sehemu ya 10,
Receive the tithe.
bali huko yeye ashuhudiwaye kwamba yuko hai.
But there he receives them.
Na yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Abraham hata Lawi apokee sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Unaona kitu kama hicho?
Have you seen that?
Kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Hebu sikiliza, fungu la 10 si la Mungu kudai kwako.
Listen. Tithe. It's not going, it's not God.
Unatakiwa wewe unajisikia kutoa fungu la 10, kwa sababu wewe sio chanzo cha mafanikio.
It's you feeling it to give your tithe. Because you are not the source of prosperity.
Chanzo cha mafanikio ni Mungu.
The source of prosperity is God.
Amekubariki, unatoa ni shukrani.
He has blessed you. You give his thanksgiving.
Kwa namna nyingine, unapotoa fungu la 10, unafungua milango ya malaika kukulinda, unafungua kibali kwa ajili ya maisha yako wewe mwenyewe.
In the other way, as you give tithe, you are opening doors of the angels to protect you. You open the favor for your life. You yourself.
Biblia inasema Ibrahim alipokuwa anatoka vitani, Ibrahim alipokuwa anatoka vitani,
The Bible says, Abraham, when he was coming from the war, Abraham, when he was coming from war,
akiwa njiani akapata ufunuo, akaangalia mahali pa kutoa fungu la 10, kwa sababu Mungu tayari ameshamshindia, tayari amepigana vita na ameshinda.
when he was on the way, he received the revelation. He checked where to give the tithe. God already has already given him the victory. Already has fought and he has won victoriously.
Kwa fungu la 10 ilikuwa ni matokeo ya kushinda vita.
Tithe was just the outcome of victory.
Oh my goodness. Usione kitu cha kawaida.
Don't take it to be simple.
Wiki hii umekuja kanisani, usione kitu cha kawaida.
For you this week you come to church. Don't take it simple.
Watoto wako wanaishi, usione kitu cha kawaida.
Your children are living. Don't take it ordinary.
Biashara zako zimeenda, usione kitu cha kawaida.
Your business. Don't look at it ordinary.
Unaishi bila maumivu.
You are living without pain. Hey!
Si kama mnanielewa ninachosema?
You understand me?
Sio kitu cha kawaida.
It's not an ordinary thing.
Mungu amefanya.
God has done it.
Ndipo sasa Mungu anapokuwa amefanya, unaenda mbele za Mungu akiwepo kuhani wake Ephraim.
That's why. When God has done it, you go before God. When his priesthood is there, Ephraim.
Unaambia Mungu amenisaidia, nimeshinda wafalme.
And you say, God has helped me. I've overcome the king.
Sijaambiwa mimi ni mfalme, lakini nimepigana na wafalme, tena sio mmoja, nimepigana na wafalme watano, wote nimewashinda.
I haven't been told that. I've fought the king. Not just one. I've fought 5 kings. And all of them I've defeated them.
Kwa sababu nimewashinda, ninatoa fungu la 10.
Because I've defeated them, I've come to give tithe.
Fungu la 10 ilikuwa ni matokeo.
Tithe was the outcome.
Leo John yuko wapi? John wa Job. Tuseme amen, hallelujah.
Fungu la kumi ilikuwa matokeo ya ushindi. Kuna watu wamejaa shukrani, wamesema wiki nzima Mungu amenishindia, wiki nzima ninawaona watoto wangu, wiki nzima ninaona kazi zangu, wiki nzima ninaona hiki na hiki na hiki.
There are people who are the whole week God has I can see my children. The whole week I can see my work. The whole week I can.
Kwa anapotoa fungu la kumi
When they give their tithe,
ni shukrani, ni shukrani, ni shukrani ya kwamba Mungu endelea, niliyoyaona wiki hii nataka niendelee kuwaona watoto wangu, nataka niendelee kuona biashara zangu.
it's thanksgiving. It's thanksgiving. Thanksgiving. That God what I saw this week, I want to continue seeing my I want to continue seeing my business.
Naweza si kama mtu ananielewa anachosema, ameniapa hata sielewi.
Do you understand me? Amen.
Ibrahim anatoka vitani, amewashinda wafalme, anakutana na Melkizedeki, anaangalia upako ulioko juu ya Melkizedeki.
Abraham, he was coming from the battle. He defeated the kings. He met with Melchizedek. He saw the anointing over Melchizedek.
Biblia anasema anachukua fungu lake la kumi anampa Melkizedeki, na Melkizedeki anachukua waini, anachukua na mkate, anampa Ibrahim.
Got his tithe and gave Melchizedek. Melchizedek, he gave the bread, gave it to Abraham.
Maana yake alikuwa anasemaje?
He was saying this, Abraham, you are worthy to move with the Holy Spirit.
Ibrahim, unastahili kutembea na Roho Mtakatifu. Ibrahim, unastahili kula mkate ambao ni neno langu.
Abraham, you are worthy to eat bread, which is my word, because you have received the revelation concerning the tithe.
Kwa nini? Kwa sababu umepata ufunuo kuhusiana na fungu la kumi. Fungu la kumi linaleta ulinzi.
Tithe brings protection.
Nasema linaleta ulinzi.
It brings protection.
Anasema nitamkemea araye.
I curse that one who eats the tithe.
Kuna jamaa yangu siku
There's this one man, one day,
moja kuna mtu anisikilizi, ndio tatizo ninalopata mimi. Kama mtu asikilizi, kuna kuwepo na disconnection fulani roho.
there's somebody who's not listening to me. I can feel the disconnection in me.
Alikuwa ameibiwa nyumbani,
This person, they stole things from his home.
wakampigia simu, huko nyumbani kwako kumeibiwa.
They called him. Here at home, they have stolen. He was surprised.
Akawasha gari, anakimbia, mkono wa kushoto anaendesha gari, mkono wa kulia
He started his vehicle, he went there. One hand he was driving, the other right hand, he was communicating on the phone.
anawasiliana nao. Wanamwambia waizi wako huku, wamekimbilia sehemu, ndio tunawatafuta.
Then they said the thieves are here. They are running and we are looking for them.
Akiwa ameshika simu, vibaka wakanyang'anya simu.
When he was holding on the phone, the thieves grabbed his phone again.
Kwa kule nyumbani ameibiwa, na simu ya bei ameibiwa.
At home they broke. And even the phone that was very expensive, he asked, what is happening here?
Akamuuliza Mungu, kuna nini? Akasema hivi, kwa sababu umeninyang'anya fungu la kumi.
He said, because you have stolen my time.
Akasema mbona ninatoa?
He said, but I give.
Akasema umekuwa mwongo katika fungu lako la kumi.
You have been a liar in your tithe.
Umekuwa mwongo katika fungu lako la kumi.
You have been lying in your tithe.
Unastahili hiki unachopitia sasa hivi.
It's capable for you to pass through these things.
Fungu la kumi natakiwa utoe kamili.
Tithe you are supposed to give faithfully.
Na watu wanaoelewa wanaweka zaidi.
And people who understand, they even give you more than what they've got.
Kwa nini hawataki kumwibia Mungu?
Because, why? Because they don't want to steal from God.
Na ndio maana unaweza ukaombewa, hakuna kitu kinachotokea.
That's why you can be prayed for. Nothing comes out. No.
Kwa sababu huoni Mungu alikokushindia, unaona sawa kumwibia Mungu.
You are not seeing what God has defeated for you. You are seeing to be okay to steal.
Kwa sababu huoni kazi zako zinavyoenda, huoni biashara yako inavyoenda, huwezi kumshukuru Mungu.
You are not seeing your work. You can't see your business the way it's going. You can't see.
Na ndio maana fungu la kumi ilikuwa ni matokeo ya ushindi wa Ibrahim,
The tithe is the victorious of Abraham.
na vitu vyote alivyovipata huko alimtolea Mungu fungu la kumi.
And whatever he received from he gave to the Lord his tithe.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu Mungu ni mfalme wa wafalme.
Because God is the King of Kings.
Ngoja nizungumze kidogo mambo, hebu sema haleluya. Wangapi wananielewa anachosema?
Hallelujah. Do you understand me?
Wangapi wananielewa anachosema?
Do you understand?
Kwa Biblia anasema hata Lawi ambaye alikuwa hayupo wakati Ibrahim anatoa fungu la kumi,
The Bible says, even Levi, when he was not there when Abraham was giving his tithe.
naye eti alitoa. Mtoto wako anaitwa nani?
She gives tithe.
Eti upako unaotoka kwake wa kutoa fungu la kumi unabariki huyu mtoto wake, unabariki mtoto wa huyu anaitwa Recho, alafu nabariki na mtoto wa Recho ambaye hayuko tayari, mtoto wa Recho ambaye hayuko tayari.
The anointing that is on coming from her of giving tithe blesses her daughter, even blesses the daughter from her, and blesses the daughter of Rachel who's not ready.
Hivi kuna ufunuo, ni ufunuo walikuwa wameuleta kwenye Agano Jipya, walikuwa wameuleta kwenye Agano Jipya ya kwamba huyu ni mamake na huyu akitoa, huyu amebarikiwa, Recho amebarikiwa, na mtoto wake Recho ambaye hatumuoni amebarikiwa kwa sababu ya huyu.
That's a revelation. It's in the New Testament. They brought it in the New Testament. This is the mother to this one. When she gives, this one is blessed. Rachel is blessed. Even the child of Rachel is blessed because of this one.
Hivi ndio cha kuchukulia mchezo hicho kitu?
Is this thing that you can take ordinary, surely?
Ni bora mtoto wangu simpeleke shule, lakini nimwachilie baraka.
It's better I don't take your child to school and you will release blessing.
Na ndio maana kuna watu hawajui hata kusoma, lakini wana hela, na kuna watu wamesoma hawana chochote.
That's why there's some people don't know to read, but they have got money. There are some people who have learned, they don't have anything.
Waachie baraka watoto wako.
Release the blessing upon your child.
Nasema hivi, kinachofanya watoto wako watembee katika mpenyo kwenye maisha si kwa sababu wanafanyaje, wewe ulifanya nini kwa ajili yao.
I'm saying, what makes your children to move through the breakthrough in life? It's not because it's you what you did for their sake.
Sasa ikiwa huyu alimwendea Ibrahim,
If this one went to Abraham,
Abraham alimwendea Melkizedeki, na baraka zikaenda kwa watoto wake na kwa vitukuu vyake.
Abraham went to Melchizedek, and the blessings went to his children and his grandchildren.
Sasa tunakuja moja kwa moja, wazazi wako walipeleka wapi sadaka?
And we come one to one. Where did your parents take the offering?
Babu zako walipeleka wapi mafungu ya kumi?
Your grandparents, your forefathers, where did they take their tithe?
Walipeleka kwa mizimu.
They took to the spirit.
Na ndio maana roho ni ngumu kumtolea Mungu, inapigana vita.
That's why it's so difficult for you to fight the battle.
Moja ya kumi kweli ni ya kupigana vita. Moja ya kumi ni ya kupigana vita.
Surely tithe is it a way of fighting?
Ni kwa sababu babu zako walitoa kwa mizimu, na roho yako inaweza ikatoa kwa mizimu.
Your forefathers, they gave to the spirit, and your spirit can give to the spirits.
Nilikuwa naangalia mikutano
I was checking on the crusades.
ya kampeni CCM walipokuwa wanafanya
The crusades for the CCM, for the politicians.
na Chadema walipokuwa wanafanya, hivi vyama vingine sielewi.
When the Chadema was, these other parties, I don't understand.
Nikwambie, kuna hela zilikuwa zinatolewa kuhakikisha mambo yanaenda, na bilioni ya hela, na huoni Watanzania wakilalamika.
There were some monies they were giving, making sure things are billions of money. And you never see the Tanzanians complaining.
Ni ndani ya kanisa tu ndio kuna shida ya malalamiko.
It's only in the church. That's why you see complaints in the church.
Ndani ya kanisa vitu haviendi.
In the church, things are not moving.
Utasikia tuna vitu vingi, kuna vitu vingi.
We have so many things. So many things.
Nasema hakuna vitu vingi.
They are not that spirit that follows of your forefathers.
Hiyo roho inayokufuata ya mababu naivunja, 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 naivunja kwa damu ya Yesu.
I pray, I pray, I destroy, I destroy, I destroy by the blood of Jesus.
Sema roho ya ugumu.
I'm telling God, help me.
Nisaidie, niko kwenye jaribu kubwa.
Help me, I'm having a great test. Temptations.
Nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Joy walipotoa mali,
Joy, when they brought the dowry, my spiritual fathers,
baba zangu wa kiroho, Mwaka akipita hapa kuna fungu lake la.
Bishop Mwaga came, I gave him the tithe.
Kuna fungu lake. I didn't get it's already there at home.
The tithe is there for him or waiting for him as he comes.
When he comes, sio mnanielewa ninachosema.
Amen.
Bishop Rumilika tayari nimemtumia.
For Bishop Tumidika, I already have sent it for him.
Hivi sasa hivi natafuta hela zingine
I'm looking for other money again.
kwa sababu nilikuwa sijatambua.
Because I never discovered
Ng'ombe mmoja inabidi nipeleke kijijini.
one cow was supposed to take it to the village.
Ni wa baba.
They are my parents there as well.
Nilipokumwambia akamwambia nataka nikapokelee kule kule kijijini.
And when I told them, they said, I want to go and receive from the village there.
Kama mnanielewa ninachosema.
Do you understand me?
Sio kama mnanielewa ninachosema.
Amen.
Nataka mtoto wangu akaenjoy kwenye ndoa.
I want my daughter to enjoy her marriage.
Wakiroga wanakuta yamewarudia mara 10.
When they witch her, they will discover it returns to them 10 times.
Inawarudia.
It returns to them.
Wanakuta kile walichotaka kimpate yule kimewapata mara 100.
Whatever they thought it will reach to her, it will go back 100 times.
Inua mkono wako juu. Sema katika jina la Yesu.
Katika jina.
Kila chochote nilichopokea kutoka kwa wazazi wangu, kutoka kwa wazazi wangu, laana ya ugumu wa kumtolea Mungu ninaivunja.
Whatever I have my parents, cancel
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya. Pige Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Amen.
Ah, haleluya.
Amen.
Hebu tufungue Waebrania 9 mstari wa 12.
Hebrews 9.
By his blood. 9 mstari wa 12.
Hebrews 9:12.
9 mstari wa 12.
9 verse 12.
Thank you, Father.
Asante Baba.
Anasema wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Aliingia mara moja tu patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Gusa jirani yako, mwambie nimekombolewa milele.
Tell your neighbor that I'm redeemed forever.
Mwambie mimi sio mwenda jehanamu.
Me, I'm not going to hell.
Mwambie nimekombolewa milele.
I'm redeemed forever.
Nimwambie kwamba Yesu alipokuwa amekufa, ayako torobosaka, Yesu alipokufa, Yesu alipoteseka, Biblia inasema akafa, akazikwa, akafufuka, akapaa, akaenda mbinguni.
When Jesus died, when Jesus died, when Jesus was died, he died, he was buried, he resurrected, he ascended, he went to heaven.
Na alipoenda mbinguni, alienda na damu yake mara moja.
When he went to heaven, he went with his blood. One word, by his blood, the sins of the world was already worked upon.
Kwa damu yake dhambi za dunia nzima zilikuwa zimeshashughulikiwa. Si kama naongea na mtu mahali hapa, nasema kwa damu yake dhambi za dunia nzima zilikuwa zimeshughulikiwa, zimeshughulikiwa.
Amen. By his blood, the sins of the whole world was worked upon him. It was worked upon.
Na alipoona zimeshughulikiwa, Biblia inasema aliketi, aliketi, aliketi.
When he saw that he had already, he sat. He sat. He sat.
Kwa nini alikaa?
Why was he sitting?
Kwa nini alipumzika?
Why was he resting?
Kwa sababu tayari dhambi zimeshashughulikiwa.
Because already sin was already worked upon.
Gusa jirani yako, mwambie dhambi zangu zimeshashughulikiwa.
He felt all my sins was
Sakatae. Nasema dhambi zimeshashughulikiwa.
your sins
Kama ulikuwa uelewe, umesamehewa milele.
are already forgiven.
Gusa jirani yako, sema nimesamehewa.
I'm forgiven forever.
Sema nimesamehewa. Sema tena nimesamehewa kwa damu ya Yesu Kristo.
Forgiven by the blood of Jesus.
Alienda na sadaka, sadaka yake ikakubalika.
He went with an offering, and his offering was accepted.
Inaonyesha Mungu sasa anatabasamu.
And God is smiling.
Ndio anamwambia mwanangu, sasa nimekupa mamlaka, nimekupa mamlaka mbinguni na dunia, mbinguni na dunia.
He said, my son, now, I've given you authority. Given you authority. Heaven and on earth. In heaven and earth.
Sema mbinguni na dunia.
In heaven and earth.
We are given authority.
Nimekupa mamlaka.
Mbinguni na wapi?
In heaven and now, my child, go with that authority.
Akasema sasa mwanangu, nenda na hayo mamlaka, nenda na hizo nguvu, nenda na huo upako, nenda na huo utawala.
Go with that power. Go with that anointing. Go with that ruling.
Si kama naongea na mtu mahali hapa, wewe unatawala, unatawala falme, unatawala hayo magonjwa, unatawala hicho kifo, unatawala hao watawala.
I'm speaking to you. You are a ruler. You are ruling. You are ruling. You are ruling. You are ruling.
Hey! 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 Oh my goodness. Hebu sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu sema nimekombolewa milele.
I'm redeemed forever.
Hallelujah. Sema ninatangaza damu ya Yesu alichofanya.
I am the blood of Jesus. What by the blood of Jesus.
Sema kwa damu ya Yesu. Hebu kwenda tuangalie kitu kwa Efeso 2 mstari wa 13. Waefeso 2 mstari
Ephesians 2. Ephesians 2.
2:13. 2:13.
Ephesians 2:13.
Hoya kasaya. Ande kasa. 13 inasemaje? Inasema hivi: lakini sasa katika Kristo hamna tumaini. Lakini sasa katika Kristo. Hebu tuanzie 12.
Let's start from 12.
Kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli. Mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli.
We never had Christ.
Sasa hivi mnaye Kristo, hamjafarakana na jamii ya Israeli. Kama ni kama naongea na mtu mahali hapa.
Kama unanielewa, nataka nione mkono wako.
If you understand me, I want to see your hand.
Hebu sema mimi na Israeli ni marafiki, tunapendana.
Me and Israel, we are friends. We love each other.
Mimi na Israeli ni ndugu kupitia Yesu Kristo.
Me and Israel, we are friends. Through Jesus Christ.
Tuseme amen, hallelujah.
Amen.
Anasema aya, kuna kitu ambacho kinanifurahisha mahali hapa. Aya. Anasema hivi 12 hiyo, 12 hiyo kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Anasema tulikuwa wageni tusiokuwa na maagano.
We never had the covenant.
Somebody who has
No covenant.
no covenant operating in the life of somebody, kwa sababu hatukuwa na Yesu Kristo.
We never had Christ.
Anasema kwa sababu tuna Kristo ndani yetu, sasa tunalo agano.
But now we have Christ. We have the covenant.
Sisi ni wana wa agano.
We are the children of covenant.
Si kama naongea na mtu mahali hapa, lazima, ndio maana biashara yako lazima ing'ae, biashara yako lazima istawi, kwa sababu wewe ni mwana wa agano.
Amen. That's why your business will endure. Because you are the covenant child.
Tuseme amen, haleluya.
Amen.
Maana kama alienda mbele za kiti cha enzi, na wewe ulienda pia kwenye kiti cha enzi.
If he went before the throne of heaven, you went to the throne of heaven.
Kama yeye alikufa, na wewe ulikufa.
If you also died.
Kama alizikwa, na wewe ulizikwa.
If you are buried, you are buried.
Kama alifufuka, na wewe ulifufuka.
If he resurrected, you also resurrected.
Kama alipaa, na wewe ulipaa.
If he ascended, you also ascended.
Kama aliketi, na wewe uliketi.
If you see, you are also seated.
Na kwa sababu umeketi, unatawala.
Because you are seated, you rule.
Nasema unatawala.
You rule.
Nasema unatawala.
You are ruling.
Nasema unatawala.
You are ruling.
Hey!
Hey.
Oya.
Yeah.
Wasiokuwa na maagano sasa hivi na maagano.
We never have covenant, but now you have covenant.
Wasiokuwa na Kristo sasa hivi na Kristo.
You never had Christ, but you have Christ.
Na kwa sababu na Kristo ametangaza, amesema umesamehewa.
Because you have Christ, He is announced. You are forgiven.
Wewe unajaribu, anasema Mungu anaweza kanisamehe dhambi kama hizi.
You are trying. Maybe God can forgive The problem is not you.
Anasema tatizo sio wewe, yeye amesema.
Him he has said.
What you need is just accepting what I said.
Wewe unachotaka ni kukubaliana tu.
Ni kukubaliana na alichosema.
Just accept.
Amesema dhambi zako zimesamehewa.
Your sins are forgiven.
Unatakiwa uinuke useme nimesamehewa.
You are just accept.
Amesema umebarikiwa.
You are
Unatakiwa uinuke useme nimebarikiwa. Anasema umeheshimika.
you are
Unatakiwa uinuke useme nimeheshimika. Amesema ameketi kwenye kiti chake. Unatakiwa uinuke useme nimeketi kwenye kiti cha Yesu. Si kama naongea na mtu mahali hapa, kuna kitu kinatokea kwenye maisha yako wakati Injili inahubiriwa, kuna ukombozi unaotokea.
when the gospel can deliver.
Amen.
Sema amen, hallelujah.
Amen.
Sema hallelujah. Ile 13 anasemaje?
Hallelujah. What does 13 say?
Ile 13 inasemaje?
Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mlikuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu ya Yesu yake Kristo.
Now you are near.
Hallelujah.
You was very far.
Ulikuwa mbali, saa hizi hapa upo karibu, na uko ndani yake, na yeye yuko ndani yako.
Now you are near. You are in him. He is in you. Am I talking to somebody?
Je, ninaongea na mtu mahali hapa?
You was very far.
Alikuwa mbali sana, lakini sasa uko ndani yako na yeye yuko ndani yako.
Now you are in him. He is in you. Oh my God. Sometimes when I hear people saying, without you, Father, we can do nothing.
Wakati mwingine nikisikia watu wakisema kwa bila wewe hatuwezi tukafanya chochote.
But what we need to know, we need to know we are in him.
Tunataka kujua tuko ndani yake.
We are without him. We are without him.
Tulikuwa hatuna yeye,
No, we are without him. Yani tuko
hatuko pamoja naye,
no. Is it my English talking? Sio kama mnanielewa ninachosema. I'm without him.
sina yeye Mungu.
Sikiliza. Kama tukiwa naye, Biblia inasema tutatenda mambo makuu.
When I'm with him, the Bible says we are doing great.
Pasipo yeye hatuwezi kutenda kitu.
Without him, we are not doing anything.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu sisi tuko pamoja naye.
May the Lord be praised because we are together with him.
Hiyo biashara yako iko pamoja naye.
Your business is together with him.
Waliokuzuia ninaona wakifungua wenyewe, maana moto uliokokwa, nasema moto uliokokwa hawawezi vumilia.
Those who are hindering you, I can see they are opening doors on their own. Because the fire that is they can't handle it.
Biashara inayofanyika hawawezi kuivumilia.
The business that is they can't handle it.
Damu ya Yesu Kristo ninaona inafungua milango kwa ajili yako.
The blood of Jesus is opening doors for your Amen.
Tuseme amen, haleluya. Biashara yako inafunguka, malango yako ya utajiri yanafunguka.
The business is your doors of progress is open.
I say your businesses is open for you in the name of Jesus.
Biashara yako inafunguka kwa jina la Yesu Kristo.
You never, never, never die.
Hautakufa.
Under this anointing, you are okay.
Chini ya upako huu wewe uko salama.
Aya, somebody's not catching me.
Hey. Je, kuna mtu apokee hiyo?
Hey, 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 hey. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
13 ile kumemaliza. 13 kumemaliza.
Ndio.
Luka 22:20.
Luka 24:20.
Aha.
22.